Happy Valentine kwako wewe na umpendaye, au sio? Naamini pengine siku yako umeisherehekea kitofauti. Sisi tumekuja hapa leo kwenye kituo cha watoto yatima ambako Fahyma alikuja kwa ajili ya kusherehekea nao, lakini vile vile kuwapa kidogo kile ambacho yuko nacho. Fahyma, inakuwaje kwanza?
Poa poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Niko poa, namshukuru Mungu.
Happy Valentine's kwanza.
The same to you, my dear.
Safi, kwanza hongera kwa ulichokifanya leo hapa kuamua kuja kusherehekea siku hii muhimu na watoto hapa. Hii ina maana gani kwako?
Hii ina maana kwamba nimekuja kusherekea siku yangu ya Valentine kwa wale ambao watoto wenye uhitaji na wakina mama wenye uhitaji. Kwamba kuna wakina mama ambao ni wajane, wasio wapweke sana, wasihisi kama siku hii ya leo hamna mtu ambaye wa kuwasupport, na pia watoto vile vile. Yes.
So kama leo kuja hapa na nimeona Bishop Mdauli wakati anasimama anaongea na nini akasema kwamba hii hujaandaa peke yako, umeshirikiana na baba mzazi wa mtoto wako. Ina ukweli?
Tuyache tu kama yalivyo alivyoongea, yes, lakini ana mchango mkubwa.
Safi. Binafsi labda siku kama hii isingekuwa kusema kuja kwa watoto hapo, unapenda kuitumia kufanya nini?
Mimi siku yangu kama ya leo huwa napenda kutumia na wale watu ambao wamekosa matumaini labda ya kuwa na watu kama hivi. Huwaga natumiaga sana muda siku yangu ya Valentine kufanya hivi vitu, lakini sijawahi kufanya in public. Yes.
Unaonekana ni mtu ambaye like, na juzi nilikuwa naangalia post yako ulivyoandika kwamba unapenda, una moyo sana wa kutoa. Ni kwamba unatamani pengine siku moja uwe na uwezo fulani hivi na ukafanya vitu vikubwa kwa ajili ya jamii.
Ya, natamani siku niwe na uwezo mkubwa kuliko hapa nilipo sasa hivi. Naweza hata nikajenga nyumba ambayo itakuwa napokea watoto wa mitaani wenye maisha magumu, ile maisha magumu kabisa. Manake nikisema watoto yatima, kuna watoto yatima ambao wana uwezo. Nikisema watoto wenye uhitaji namaanisha yule baba mama mlemavu, yani chakali hawajiwezi, hawajui hata kesho akiamka wanakula nini, ndio wao wenye uhitaji ambao nawahitaji mimi. Lakini pia kuna watoto yatima ambao hawajui hata kesho yao wakiamka wanafanya kitu gani, ndio wao ambao nawahitaji mimi. Kuna mama wajane ambao hawaelewi wafanye nini, ndio wao ambao mimi leo nimedeal nao, kidogo nilicho nacho nimewapatia. Yes.
Ujaja na mtoto wako hapa Jaydan, pengine ukuona kama ni fursa yeye kuja kusherehekea na watoto wenzie at least unajua tena kama ulichokifanya na nini.
Huwaga natembea naye sana kwenye vitu kama hivi, lakini leo yuko shule na yuko kwenye mitihani.
Oh, anasoma kumbe?
Anasoma ndio.
Level gani?
Yuko baby class.
Wale wanafanya mitihani eh?
Wana mitihani yao ya.
Ulikuwa na feeling gani wakati unaona wale mama wanakuja hapa wanawapa misaada na nini?
Nilikuwa na feeling ya kwamba unajua haya ni maisha. Leo kwa mwenzako, kesho kwako. Kesho na mimi naweza nikawa mimi labda katika umri wao waliopo, nikawa mimi, nikawa natamani mtu akunishika mkono, simuoni. Au imagine kwamba it's your mom ndo amekushika pale sasa kwenye ndo amekushika ndo mdogo, alafu unampa kitu kama kile. Imagine ungekuwa unajisikiaje? Lazima tu utajisikia huruma, utajisikia vizuri kwamba nimefanikisha kumpa hichi kitu huyu mtu sehemu husika. Lakini pia isiwe tu kwangu, hata mtu mwingine kama una uwezo wa kufanya haya mambo, sio lazima uwe na mamilioni baba. Unaweza kuwa na 50,000 ukaamka ukasema ngoja ninunue mchele, ninunue unga, ninunue maharage, ninunue nini, niwapelekee watoto kwenye kituo chochote watoto yatima, na watu wakapokea. Yes.
Nimeona hapo umekuja na timu yako, unasema Team Fahyma, lakini vile vile kuna swali lingine nilisikia hapa la kwamba una foundation vile vile. Foundation inadili na masuala ya kusaidia watoto kama hivi ama ni ya nini?
Hiyo foundation mimi ni ya kwangu na mimi ndio owner, ndio NGOs ambayo tunaita Fortress Community Support Organization, ambayo hiyo foundation hawa ni backup yangu. Umenielewa? Ni watu wangu ambao mimi nikihitaji kufanya chochote na washirikisha kama hivyo wanakuja, japo kwa sio mtu atoe pesa, chochote alichonacho, hata yeye mwenyewe kuja hapa ni mchango. Umenielewa? Kutusaidia kusave watoto, kuwapa chakula ni mchango, kwa sababu leo tumepika kabisa chakula, tutakula na watoto, tutafurahi, tutakunywa, then kila mtu ataendelea na shughuli zake.
Hii timu ambayo unasema ni Team Fahyma uliipataje? Ilikujaje kujaje?
Hawa ni watu wengine ni ndugu zangu, wengine ni marafiki zangu, wengine ni watu ambao wananisupport Instagram, ambao tangia nimeanza mimi kujulikana niko nao mpaka leo hii. Sio masnitch naweza nikasema.
So masnitch, kwa watu masnitch sio washikaji zako kabisa.
Mimi snitch huwezi kuwa mshikaji wangu. Na mimi nilivyo, desturi yangu ni kwamba huwezi kuwa na urafiki na mimi deep. Hata hawa unaowaona ni kwamba tumekutana siku ya kazi leo, lakini mbali na hapo huwaga sijawahi kuonana nao sehemu yote ile. Ni siku ya kazi, tunafanya kazi, wananisupport, naongea nao kwenye simu, na nawapenda kwa sababu wako very busy na mambo yao.
Umenielewa? Na sio watu tu malofalofa labda wamekaa tu, wana shughuli zao wanafanya. Team Fahyma kwa kweli ni watu ambao wana shughuli zao wanafanya, wanajielewa kwanza. Na ndio maana wako na mimi. Yes.
Ushawahi kusnitchiwa kwenye maisha, yani mtu akakufanyia usnitch ukajua?
Mara nyingi sana. Na ndio maana najua kuishi na watu wa namna hiyo. Mimi unaweza kuwa umenisnitch na ninajua, lakini nisikuulize, nisikuambie, nikakuangalia. Ila ukizidi nitakuonyesha action ambayo ni ya kistaarabu.
Safi. Juzi nilikuwa napita kwenye page yako ya Instagram, nikakutana umeweka video moja na nini, na kwenye ile video kama ni video ambazo waga na post mara nyingi, kuna shabiki akaja comment pale, una uzuri wote wewe umeacha na nini, wewe ukamjibu kwamba watoto wa Kitanga hatuachi na nini, na huyo anayesema kaniacha ndo kapost hii video. Kwa nini labda uliamua kumjibu vile, na ni lini mmerudiana? Ilikuwa kimya kimya na nini?
Mimi sometimes nakuwa tuna hasira yangu kwa mtu akinijia vibaya na mbele yangu namfyeka. Ndio niko hivyo. Yeah, lakini there is nothing going on.
Na mwaka jana by the way, kwenye mwezi wa 12 hivi, Ray kipindi kile anataka kwenda Mbeya, alionekana yuko na mtoto, kuna video alipost na nini. Mimi mwenyewe nilielewa moja kwa moja inawezekana hawashasameheana, maisha yanaendelea na mambo yanarudi.
Hivi ngoja nikuulize swali, unategemea eti asimshike mtoto wake, asimbebe mtoto wake, asiwe naye? Hapana, ni uongo. Itakuwa ni uongo. Anamuona mtoto wake, anamtembelea, anambeba, anamfanyia kila kitu. Yeah.
So bado mjarudiana miss.
Hiyo siwezi kusema, lakini ikifika time nitazungumza. Wewe mwenyewe unajua. Ikifika time nitazungumza. Unajua kabisa hili swali mimi sihuaga silipendi. Yes.
Sawa, labda ni kitu gani special ambacho leo ungeweza kukifanya kwa Ray?
Mimi namuombea. Namuombea kwa Mungu azidi kufanikiwa zaidi ya hapo. Yaani huu mwaka uwe mwaka wa mafanikio kwake makubwa sana. Yaani afanikiwe kwa kiasi kikubwa ambacho yeye hakuweza kutegemea. Zile ndoto zake zote ambazo anaziwaza muda na siku zote zitatimia mwaka 2020, na nina uhakika kwa sababu Mungu anampenda sana na yeye huwa anampenda sana Mungu. Kwa hiyo yeye huwa anapenda sana kufanya maombi na nini na nini. So naamini maombi yake mwaka huu Mungu atayasikia. Hayo ndio maombi yangu kwake. Yes.
Wanasema kujikubali sio mbaya kwa sababu inakupa confidence ya wewe kwa kile unachokifanya. Nikurudisha kwenye ile comment yako kusema watoto wa Kitanga na vitu vingine kama hivyo. Kuna muda una feel proud kama mimi mtoto wa Kitanga na ni mzuri by the way. Unajivunia kwa hilo?
Amna, unajua tu ni lugha tu kwamba watoto wa Kitanga, watoto wa Kitanga, lakini unaongea tu for the fun thing, lakini kawaida yani watu wote ni wazuri. Watu wote kuna watu wazuri, wana shape, wana kila kitu. Yes, unaongea tu for the fun time, yeah, bas.
Sasa hivi ukipita social media unaona mastaa wengi, kama mtu atamposti mama, mwingine atamposti mtu yoyote kwenye siku hii ya Valentine's, wengine wanaposti wapenzi wao. Hii inakufanya ujisikiaje labda? Ukiona hata wewe kwenye page yako sasa hivi though kumetulia, ingawa leo uko hapa.
Mimi sijisikii kitu chochote, ni maamuzi tu. Yes, ni maamuzi. Nikiamua namposti, kwani kumposti ni kitu gani? Sio ni kuna hela? Hapana. Unaamua unamposti, lakini ni maamuzi, sijaamua labda bado.
Jamaa kumposti yeye, si ndio?
Yes.
But sio ubaya, huoni ubaya na huoni shida kumfanyia hivyo.
Yes, sioni ubaya wala sioni shida.
By the way, kwa mtu labda ambaye anaweza kawa anachukulia tu kijuujuu, ina tafsiri gani bonde ambayo ipo kati yako wewe na baba mzazi wa mtoto wako?
Yes, pardon please. Yeah.
Anasemaje tafsiri ya bonde ambayo iko kati yako wewe na baba mzazi wa mtoto wako? Yaani ile bonde ambayo mko nayo, kwako inaongea nini?
Mimi sitaki kuingia deep. Umenielewa? Na kuomba radhi pia, sitaki kuingia deep sana. Cha msingi tu ni kwamba mimi nashukuru kwa kila kitu ambacho kinaendelea na namshukuru kwa support kubwa ambayo amenipa, kwa sababu bila yeye pengine nisingekuwa Fahyma mimi, nisingekuwa hapa. Kwa yeye ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Yaani nikisema watoke watu wenye mchango mkubwa katika maisha yangu, yeye ni namba moja. Namba moja kabisa, ile kubwa moja. Yes.
Kuna muda una miss support yake kwenye maeneo kama haya?
Kwa sababu hatukuzoeshanaga hivyo. Yeah, anafanyaga vitu vyangu mimi kama mimi na anafanyaga vitu vyake yeye kama yeye. Yes.
Safi. Kwa mtu pengine ambaye anakutazama sasa hivi, hapo ambao anakutukana na social media na wewe umekuwa na wajibu wengineo, labda kuna vitu gani ambavyo hupendi tena viendelee kuandikwa kuhusu wewe social media?
I say my dear, siwezi kumzuia mtu atukane. Mdomo huu huwezi kumfunga mtu, zipu huwezi kumshona. Yaani ni wa kwake, ataongea kwa namna yoyote ile. So anapoona yeye kuongea ni vizuri, kunitukana ni vizuri, aendelee. Yeah.
Kuna muda waga zinakukata hizi matusi na nini kudisappoint?
Zinanikataga sana, ndio maana unakuta najibu lolote.
Ishatokea labda ukafanya kitu kibaya kutokana na reaction ya hivi vinavyoendelea social media.
Hapana, yani nichukie zaidi ya hapo, hapana, siwezi. Kawaida sana.
Kuna picha na trend sasa hivi Instagram ya nyumba anasema inapangishwa na nini.
Na ile nyumba ndo inafanana na nyumba ile ya kwenu ambayo mlikuwa mmeipost kipindi kile na nini. Umeiona, sijui kama hujaiona unaizungumziaje, na ni kweli nyumba ile inayopangishwa ni ya kwenu?
Sijaiona. Sijaona kwa sababu nilikuwa busy sana leo. Yeah, nimeamka saa 10, niko busy sana.
Okay. Lakini kwa mtu ambaye anataka kufahamu sasa, mjengo bado upo pale Fahyma ama ni aje?
Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na hilo. Yaani watu wajaji kama wanavyoona. Yeah, waendelee kujaji tu kama wanavyoona. Yes.
Safi, unafikiri ni tafsiri gani ambayo imejengeka kuhusu maisha yako binafsi na watu unaona kabisa wanaizungumza tofauti?
Bana, unajua kila mtu anaweza akazungumza cha kwake. Kwa hiyo sijui tafsiri ni ipi, labda wewe ndio uniambie tafsiri iliyojengeka sasa hivi ni hii na hii na hii, labda ndio naweza nikakujibu.
Safi, hatuachane na hilo, pengine labda hujaelewa, lakini nilikuwa namaanisha ni kwamba unajua kuna vitu mtu anazungumza kuhusu wewe, unaona kabisa huyu anijui na nini, ndio maana anasema vitu kama hivi. That's why nikasema unaona kabisa watu wanakosea na wanazungumza vitu fulani kuhusu wewe.
Ambaye hanijui kwa kweli hata hawezi kunielezea vizuri, lakini kuna ambaye hanijui lakini ananiona ananielezea vizuri. Kwa hiyo wako watu makundi mawili tofauti, so siwezi kumjaji mtu yoyote kati yao.
Okay. Mwaka 2020 plans zimekaaje kuhusiana na masuala yako binafsi, kuji brand na nini?
Plani zipo, tuombe Mungu tu asaidie. Yes. Hicho tu.
Kuna vitu vikubwa ambavyo unapanga kuvifanya mwaka huu?
Yes, vikubwa vingi. Ndio maana nasema Mungu asaidie. Yes, bila Mungu huwezi kufanya chochote. Unaweza ukapanga hiki katokea hiki, mtu akaumwa ugonjwa mkubwa. Yeah.
Ulikuwa na biashara ile ya zile diapers na nini, imefikia wapi? Kwa sababu nakumbuka mwaka jana ndo tulifanya uzinduzi.
Bado inaendelea. Si unaona hata kama unatembelea akaunti yangu nikiposti vitu vyangu na posti, nikiposti vitu vyangu na post, yeah. Na ni mapokezi ni makubwa sana na tumepata faida kubwa sana. Yes.
Kulikuwa na maswali ya watu wengi wa mkoani, Fahyma utafika lini kuwapelekea hizo bidhaa?
Tutaenda mikoani very soon, tutafika.
Cha mwisho labda cha kumalizana na watu ambao wanakukubali na wengine ambao hawakukubali vile vile.
Nawapenda wote, wanaonipenda, wasionipenda, mimi nawapenda wote. Yeah.
Unajua
Hizi Valentine wafikie wale wote ambao wana roho nzuri na wana upendo kwa watu wengine. Basi, yeah.
Fahyma, asante sana kwa time yako ise.
Aya, asante, nashukuru.